Yes, leo hii tuko hapa Johnson Hall. Kuna mahafali ambayo inafanyika hapa. Kama mnavyoona tuna wadau kadhaa ambao tutakutana nao hivi. Tunaendelea mtaani. Kuna challenge mbalimbali ambazo huwa tunaendelea kupiga na baadhi ya washikaji. Sasa leo hii nimekutana na jamaa hapa leo siku hii. Kwanza brother, hongera sana.
Asante sana.
Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Flood Boy.
Fred Boy.
Yeah.
Hayo majina Boy aka za huko mbele ni jina la kuzaliwa au ni jina lako?
Ni nickname.
Hiyo nickname kwa nini ulipenda hivyo?
Yeah, kwa sababu ni kama ni brand name yangu.
Brand, tunapozungumzia brand inakuwa na vitu ndani. Ni vitu gani ambavyo vipo ndani ya hiyo brand?
Ni kama ni jina ambalo linanitambulisha napoenda popote pale.
Ni shughuli gani ambayo unaipenda ambayo unaifanya imeweza kusababishia uwe na brand kama hiyo?
Ni muziki nafanya.
Unafanya muziki.
Yeah.
Wewe ni msanii?
Yeah.
Unachana au?
Yeah, nachana naimba vyote.
Tupe akapela.
Okay. Natamani ungekuwa wimbo nikuimbie tena bila gita, fimbo ungenichapia kila nakopita, ulimbo umenitega na nimekamatika, sinyorita, nimesimika kwako mama sita.
Blaza wewe mkali. Blaza mkali sana. Leo hii upo kwenye hii mahafali. Leo hii tunaweza kusema ulikuwa unasoma kozi gani?
Nilikuwa nasoma nursing and midwifery.
Okay, ni miaka mingapi umepiga?
Miaka 3.
Miaka 3.
Yeah.
Na ni changamoto gani ambazo umekutana nazo kwa kipindi chote ambacho umesoma kwa miaka 3?
Yeah, always changamoto zipo lakini sio kihivyo. Ni za kawaida tu. Sio kama kusema ni changamoto ambazo zilikuwa zinafanya hivyo.
Okay, ni leo hii tunaweza tukasema una feeling gani kwa siku ya leo?
Na I feel happy kwa sababu ni siku ambayo imekuwa siku kubwa sana kwangu. Yangu nilianza 2022 mpaka 2025.
Kuna watu yawezekana unatamani wangesikia neno ila umeshindwa kupata nafasi ya kuzungumza nao. Leo hii wanaweza kaona kwenye teknolojia, sione hapa lakini kesho kutwa wakaona. Ni maneno gani, ni watu wangapi ambao unaweza kuwashukuru?
First of all mimi nitashukuru wote ambao watu ambao wananifuatilia ambao ni kama shabiki zangu. Lakini shukrani zingine au neno la upendo liwafikie wazazi wangu popote walipo.
Okay, blaza, hapo nimeona kwa watu umeshukuru kama wawili hivi. Vipi, labda wewe hauna mahusiano ukamshukuru hata mpenzi wako kaka?
Yeah, nayo.
Hebu tuone mtaje jina sasa umshukuru.
Okay, mpenzi wangu anaitwa Witness. So popote alipo akiona hii interview ajue kwamba nafikishia salamu na shukrani kwamba amekuwa na mimi, pengine nilipokuwa napata changamoto alikuwa ananipa nguvu kwamba niendelee kupambana nikamilishe hii safari.
Okay, hongera sana kaka.
Asante sana.
Hivi kati ya chapati na andazi wewe unapenda kula nini?
Kumekucha, kumekucha.
Napenda sana chapati.
Unapenda chapati?
Yeah.
Goodbye.
Hivi chapati kwa Kiingereza inaitwaje eti kaka?
Hey, y'all, come look at this.
Hapo changamoto.
Shukuru sana. Jina umesema nani?
Naitwa Flood Boy TZ. F L O O D Boy TZ.
Nyimbo zako tunazipata YouTube au?
Yeah, YouTube, Spotify, Boomplay, Audio, popote pale.
Okay, asante sana. Ukifika TikTok pale unaweza ukatupata kwa jina la Prosper Mbuba. Huwa tunashare visa mbalimbali vya watu na tunashare experience za watu za maisha. Basi na sisi tunakukaribisha sana. Asante sana. Nyuma ya kamera kuna mshikaji wetu hapa naye tutapiga naye story mbili.